Tatizo la ugonjwa wa afya ya akili na sonona imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa watu wengi. Tumeshuhudia watu wakielezea historia zao kupitia hiyo changamoto, lakini kuna ambao wanapata nafasi ya kuweza kupona kupitia ushauri wa wataalam, lakini wengine inakuwa ni mbaya zaidi hadi kupoteza maisha. Na wasanii imekuwa inawatokea sana ndani na nje ya Tanzania. Tumeshuhudia mastaa wengi wakiingia katika uraibu wa madawa ya kulevya, uraibu wa pombe kwa sababu tu ya hii shida ya ugonjwa wa afya ya akili, bila kusahau na sonona, depression. Sasa mchekeshaji Pili Kitimtim ama Gladness Kifaluka ameshare na sisi kile ambacho amekipitia kipindi cha ujauzito wake hadi kujifungua. Anasema kwamba alipitia changamoto kubwa sana, alichanganyikiwa, na akielezea sababu kubwa ni shida ya afya ya akili pamoja na sonona. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka video akielezea kwa uchungu sana, huku akiwa machozi yanamtoka. Alafu kwenye caption Gladness ameandika, "Morning guys, huu mwaka napenda kuwa muwazi sana, inaweza ikamsaidia yoyote." Kwa hiyo amesalimia tu na kusema kwamba huu mwaka anapenda kuwa muwazi kwa sababu anaamini kupitia story yake, kwa kile ambacho amekipitia, basi inaweza pia kumsaidia mtu mwingine. So kwenye video hii anaelezea kile ambacho amekipitia wakati ni mjamzito hadi kujifungua kwake. Nimeona watu wengi sana hapa wamekuja kumpa pole kwa hiki ambacho Gladness ameshare na watu. Rosaria amekuja kuandika pia kusema kwamba aliwahi kupitia kipindi hichi ambacho unapitia changamoto kubwa sana. Lakini pia Nande amekuja kuandika, jamani, mbona halijapita kwenye kamati kabla ya kuja huku? Ben Pol pia ameshare, ameandika kumpa pole. Gigimani pia ameweka komenti yake hapa. Nimeona Mina Ali, Angel Nyigu, Maua Sama vile vile na Frida Amani, Tessy Chocolate pia ameachia komenti yake hapa akimpa pole Kifaluka, na mashabiki wengi pia wakimpa pole kwa sababu ni janga ambalo watu wengi wanapitia. Sasa sikiliza hiki ambacho Gladi alikuwa anazungumza akielezea kile ambacho amekipitia.
Donald Esco Donald Mwamba.
Hi guys, how are you? Hope you guys are doing fine. Najua nyie ni ndugu zangu wa muda mrefu, tangu niko mdogo naanza sanaa, niko na nyie. Tangu Pili Kiswaswadu niko na nyie mpaka kipindi changu chote cha upataji wa mimba za watoto wangu wawili niko na nyie, mnanisupport mpaka nazaa wote, najifungua wote wawili, Henzo and Cairo, mko na mimi. You guys have been there. Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa sijashare na nyie kwa sababu nilikuwa ninaogopa kama, sijui nilikuwa naogopaje, sijui nilikuwa naogopa kuonekana kama yo haiwezekani. Lakini to be honest, nimeugua vitu vingi sana. Wakati wa watoto nimepata zile postmortem, sijui kujisikia kujiua several times. Nimekuwa nikilia sana, nipata depression na sijui tatizo ni nini. It's not like nakosa chakula au kuangalia watoto, lakini tuseme tu kwa ufupi, doctor mmoja aliniambia tu bila kunificha, yani niliugua uchizi. To be honest, niliugua uchizi, nilikuwa chizi. Sema kuna kuficha ficha ile nini nini na nini, lakini ni mental health, ni masuala ya mental health. You guys mnahisi mambo ya mental health, it's a lie. Mi amenikuta nimekuwa mental bin chizi. Right now ndo kama na recover lakini narudi kwenye uchizi, kama na recover lakini narudi kwenye umento. Guys, ongeeni na watu wenu, ask them if they are okay. Pigie rafiki yako hata kama ni wa muda, mwambie tu bro, dem, vipi, uko sawa? Mimi ni marafiki wa muda mrefu tumegombana, like are you okay? Utashangaa mtu kajiua and you